Kiuongozi, mimi ndio mlezi wa serikali au msimamizi wa serikali katika kata ya Sandali kupitia viongozi wangu wa chama na kamati ya siasa ya kata. Kwa hiyo muonekano wa jukumu hili wa jambo lote linapoonekana hii inaonyesha kwamba serikali yetu ya kata ilivyo na mahusiano na watu huko nje au wananchi. Na sisi kama wazazi hatuna budi kushukuru na kuwa na furaha katika hilo jambo. Kwa hiyo tunaipongeza sana serikali ya kata Sandali kwa kuweza kuwa na mahusiano mazuri na wananchi wetu kwa sababu ya mwitikio waliokuja hapa. Jambo la pili ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupatia afya njema katika wakati huu wa toba. Tunamwomba sana Mwenyezi Mungu atusaidie, apokee maombi yetu au dua zetu mbalimbali tunazomuomba wakati huu wa Ramadhani.
Alayhi wa ala alihi wa wala. Naam, watukufu wafungaji, katika msimu huu wa funga ambao tumehudhuria mahala hapa, Mheshimiwa Katibu wa Mkoa wa Dar es Salaam na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza Wilaya, lakini na Mheshimiwa Saadati ambaye mwakilishi wa DC wetu, lakini na Mheshimiwa diwani wa kata hii na waalikwa wengine nyote, kwa mara ya pili tena, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nikiwa Mbele yenu kwa kumwakilisha Mheshimiwa Mufti ambaye ilikuwa yeye ahudhurie mahala hapa, lakini kwa majukumu aliyokuwa nayo basi ametuwakilisha sisi kulisimamia jambo lake, na sisi ndio miongoni mwa watu wake wa kumsaidia, ana wajibu. Niseme moja ambalo alilinong'oneza mwenyewe Mheshimiwa Mufti kwamba katika muda huu Waislamu wote tumo ndani ya funga na tumo vile vile katika mwezi huu ambao umegawanywa katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni rahma, na sehemu ya pili ni msamaha, na sehemu ya tatu ambayo ndio tumeianza leo na sasa tumeshaingia siku ya pili yake ni kule kuachiwa huru na moto wa Jahannam kwa watu wote ambao wenye kutekeleza au kwa Waislamu wote, lakini kwa yule ambaye mwenye kutaka. Niseme kwamba kweli tumepata rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala na msamaha wa Mwenyezi Mungu tumeupata, na inshallah tunatarajia tutaachiwa huru na moto wa Jahannam, manake tusiingie katika moto. Lakini jukumu letu kubwa sisi ni kuzidi kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha ili tusiharibu haya ambayo tuliokwisha yafanya katika mwezi huu mtukufu. Inawezekana tukawa tumetekeleza ibada ya kufunga na kuswali na kadhalika, lakini tutarudia tena katika yale ambayo tuliyokatazwa katika masiku yajayo. Kwa hiyo kufanya hivyo, maana yake tutakuwa tunajidhulumu nafsi zetu na tutakuwa hatufikii lile lengo ambalo alilokusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa Ramadhani ni yenye kuwafanya watu kuwa ni wacha Mungu. Kwa hiyo maagizo yake kwamba tunatakiwa tuwe ni wenye kutunza matendo yetu mema tunayoyafanya, tusiyaharibu katika sehemu ndogo iliyobaki ya umri wetu tuliokuwa nao. Kwa hiyo haya ndio maagizo yake, na mimi ndiyo nimeokabidhiwa kinywa chake kusema, basi ndio maelezo yenyewe aliyotuambia yeye. Kwa hiyo tumuombee tu kiongozi wetu ambaye ametukusanya mahala hapa kwa ajili ya kutusimamia katika iftari hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye amlipe mbadala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, ukifanya wema na yeye atakulipa wema zaidi yake au maradufu. Kwa hiyo tunamwombea Mwenyezi Mungu amhifadhi, amlinde kwa kila hali, amlinde mbele yake, nyuma yake, kuliani kwake na kushotoni kwake, juu yake na chini yake, yeye na wasaidizi wake wote, pamoja na sisi wote tuliohudhuria katika iftari hii. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie saumu zetu na akatuingize peponi kwa rehema zake, birahmatika ya arhamar rahimin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza nichukue fursa hii kuwakaribisha katika viwanja hivi vya shule ya msingi Vetenari, ambapo leo tumekusanyika pamoja kwa ajili ya iftar katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kabla sijasema, mimi nianze na kutambulisha watu mliofika hapa, kwa sababu sijapata kuzungumza na nyinyi. Kwanza nitambue uwepo wa mwakilishi wa mufti wetu, shehe wetu wa wilaya, na kukaribisha sana. Lakini pia nimkaribishe katibu wa BAKWATA mkoa, shehe wangu Jamal, ambaye wakati mwingi tumekuwa tuko pamoja na leo akasema ni lazima awe kwenye viwanja hivi. Lakini pia mwenyekiti wa BAKWATA wa wilaya hii yuko hapa. Wako viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi kutoka wilaya, kata na matawi hadi mashina ya Sandali, lakini na nje la Sandali. Lakini pia nichukue fursa hii kumtambulisha Mheshimiwa Juma Mkenga akiwakilisha baraza la madiwani. Huyu ni kakangu, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya mpango miji wa halmashauri ya manispaa ya Temeke.
Pia nitambue uwepo wa ofisi ya mkuu wa wilaya mwakilishi, lakini pia nitambue uwepo wa mwakilishi wa RPC, lakini pia nitambue uwepo wa mwakilishi wa kamanda wa TAKUKURU mkoa, pia nitambue wakilishi wa DSO, lakini zaidi nitambue wakilishi wa makundi mbalimbali. Niliacha upande mmoja wa jumuiya ya wanawake wakiongozwa na mamangu Saida Kilasi. Mama Saida Kilasi na timu yako ya wilaya, kwa maana kutoka kwenye kata mbalimbali, na washukuruni kwa kuja. Jumuiya ya wazazi wilaya wakiongozwa na mjumbe wa kamati ya utekelezaji dada Ivan, na washukuru pia nimewaona, lakini pia viongozi mbalimbali kutoka kwenye kata za jirani, lakini ndani ya manispaa yetu ya Temeke. Lakini mwisho siko lazima, yuko mzee wangu mzee Slim na timu yako, na watambua, asanteni kwa ushirikiano wenu. Viongozi wangu wa chama niliwacha nyuma. Saidi Kinyogoli, hebu simama kwanza wakuone, maana umetupia utafikiri leo naoa. Huyu ni Mkuda kwa sifa zake, yani ni Mkuda, lakini ni wale wenzetu ambao wanadai pointi pasipokuwa na mechi. Lakini mwisho mwenyekiti wangu wa kata alizungumza kubwa, mabalozi wote wa mashina mbalimbali kwenye kata yetu ya Sandali na sehemu mbalimbali, karibuni sana kwenye viwanja hivi.
Hayya 'alal falah.